Hello community ambayo inaitwa Kitanzania. Hello ndugu zangu wote, kwa wale ambao mnasikia lugha hii ya Kiswahili Afrika Mashariki na Kati, karibu sana katika DM Online TV ili uweze kuchota maarifa, na mimi ndio nitakuwa mwalimu wako, naitwa Mr. Doto Masondo. Karibu sana tuweze kujifunza katika jukwaa hili. Na leo nitafundisha timu ya msingi ya mradi imetekeleza mikakati ifuatayo ili kuhakikisha uzinduzi wa mafanikio wa mtandao wa Pi kwenye Open Mainnet. Ndugu zangu, hii ni announcement ambayo imetoka kutoka kwa Core Team ikapita kwa Core GCV, na sisi tunao neema ambayo tumepata kutoka kwa Irene Makosawe. Huyu ni kiongozi ambaye ni GCV East Africa Ambassador. Amekusudia kutueleza machache kutoka kwa Core GCV, kutoka kwa Core Team. Kwa hiyo ngazi ya ufanikishaji kwenye mradi wa Pi, Global Consensus, makubaliano ya pamoja yanazingatiwa kwa maana ya bei 314,159 ndiyo msingi na bei ya uzinduzi wa Pi. Tuko hapa mimi na wewe tunaendelea kujifunza, na mimi ndio nitakuwa mwalimu wako. Karibu sana uendelee kujifunza. Ndugu zangu, community ya Pi Network Tanzania, jambo la kwanza ambalo wamezungumza ni jambo hili hapa. Kati ya waanzilishi milioni 60 wa kimataifa ni milioni 10 tu ndio wamechaguliwa kwa kundi la kwanza la kuzindua mradi wa Pi. Ndugu zangu, tuliwahi kujiuliza kati ya hao milioni 15, no milioni 10 ni mimi na wewe au ni wakina nani? Na kama sio mimi na wewe, kwa nini? Kaa kwenye meza tuendelee kujifunza. Majina yangu naitwa Mr. Doto na mimi ndio nitakuwa mwalimu wako siku ya leo. Nakukaribisha sana katika @DM Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na hata kutoa maoni yako. Ndugu zangu, mimi ili niendelee kufundisha zaidi, nahitaji kuona ushirikiano wako. Ukiniuliza swali ndani ya @DM Online TV au ukinipongeza nilichokifanya ni kitu kizuri ambacho kimekupa ufahamu, kimekuongezea maarifa. Kwa hiyo napenda sana twende kwa kushirikisha, yani kwa kushirikishana. Mimi na wewe ndio wafanikishaji wakuu katika mradi wa Pi. Jambo la pili ambalo wameweza kulizungumza ndugu zangu community ya Pi Network Tanzania, wamezungumza mtandao wote wa Pi una wafanyakazi kwa usaidizi wa mifumo zaidi ya 100 mtandaoni na makumi na maelfu ya wafanyabiashara wa GCV wa nje ya mipaka au nje ya mtandao. Je, nje ya mtandao unawajua ni wakina nani? Ni mimi na wewe. Jibu ni rahisi, ni mimi na wewe pioneer. Wale ambao tayari wamejenga application zao ni watu 100 ndio wanatakiwa kwenda katika kundi la kwanza la uzinduzi wa mfumo wa Pi. Je, katika haya wewe umejipangaje? Ni kweli tusubiri ili iweze kumachua au kuna kitu cha ziada tunatakiwa kujifunza? Karibu. Jambo la tatu ambalo nitakueleza hapa limekusudiwa na Core Team, ikiambatanisha na Core Team GCV ambayo ina watu cabinet ya watu 7 duniani. Ukilinganisha Afrika, kaenda mabara mengine, kaja mabara mengine, mwanamke mmoja, kiongozi mmoja wa kike tunaye East Africa GCV Ambassador kanda ya Ziwa, na ndiyo atakuwa msingi wetu. Tushukuru Mungu kwa kuwa naye. Jambo la tatu ambalo wamekusudia asilimia 78.5, no, asilimia 78.8 ya waanzilishi walio chini ya ishara 10 za Pi wamepangwa na mzunguko wa pili. Si unaelewa? Wamepangwa na mzunguko wa pili wa ramani, bado hawajafanyika hivyo, wanaweza kudumisha kiasi hiki cha ishara. Hakikisha uhaba wa nini? Uhaba wa Pi. Ili kuhakikisha uhaba wa Pi, yani Pi ili iweze kuwa na thamani inatakiwa ionekane. Pi haipo, Pi ni adimu, Pi ni mali, Pi yani ili ionekane ina thamani na watu wote waithaminishe, kwanza sisi lazima tuthamini. Ndugu zangu, ukitaka kujua siku zote, unajua hata hizi fedha za kawaida, mimi nataka niwape siri. Wengi tunapofanya kazi tunalipwa mishahara, tunafanya kazi zozote zile, tunapata faida katika biashara, katika nini, maendeleo tunafanya, tunadhani zile hela ni za kwetu. Mimi nataka niwape siri, zile hela sio za kwetu. Zile hela ikitokea umefanya vibaya kupitia zile hela, wewe kitakachokupata utajikuta umeenda kwenye sheria au kwenye makosa ya vifungu vya sheria vya umiliki wa zile fedha. Kwa hiyo utajikuta labda ukitaka kuamini hilo, wewe nenda kajiweke hadharani afu chana ile hela ambayo wewe unaamini ni hela, eneo lako ni ya kwako. Utaona wenye hela wamekufuata, wanakuuliza kwa nini umechana? Unajua inatengenezwa vipi? Unajua tumehaso kiasi gani?
Unajua tulipambana vipi? Ni shilingi ngapi unajua tumetumia? Kwa hiyo kitu chochote ili kiwe na thamani lazima kionekane ni adimu. Ndio maana watu wengi wana maisha magumu, na kupitia maisha magumu sio kwamba hakuna mtu anayefanikiwa. Watu wengi sana wanaibuka mashujaa kwenye mafanikio kwa sababu wanazitumia fursa vizuri kwa kuzingatia kanuni ya mafanikio. Kwa sisi tunatakiwa tuzingatie kanuni ya mafanikio katika kipengele namba 3 ambacho wamekizungumza kwa timu. Sasa nipo kwa ajili yako, endelea kujifunza. Eneo la nne wamezungumza kwamba usalama hupokea ramani zaidi ya KYC. Nchi kama vile Ufilipino, Indonesia, Malaysia ambazo zimetekeleza GCV zina uelewa wa juu wa thamani mtandao wa Pi na zina uwezekano, yani zina uwezekano mdogo wa kushiriki katika ununuzi na uuzaji wa mara kwa mara. Kinyume chake, maneno haya yenye shughuli au ndugu zangu, maneno haya ambayo wewe unatakiwa kuyazingatia na kuyachukulia kama msaada au kama matazamio. Angalia shughuli zake za kibiashara, vikwazo. Wewe jaribu kuchekeza biashara, vikwazo vyote hivyo. Tathmini kwenye ramani KYC zao wanazozipata katika maeneo yao, migration, kwa sababu zinaonekana sana zinashiriki katika ramani ndogo ya kuuza Pi katika masoko meusi au black market au kuuza Pi kwa bei ya kipipi. Je, hilo pia unalijua kwamba inaweza kuwa kikwazo kwenye maeneo yetu? Kwa hiyo Watanzania tuwe makini. Katika announcement hii imelenga pia Afrika sana. Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko Afrika. Tumshukuru Mungu kwa sababu 2023-24 tulipambana vya kutosha na mpaka tunahitimisha mwaka 2024 tuliweza kupunguza asilimia kubwa sana ya black market. Lakini baada ya kushindwa kuingia Pi sokoni mwezi wa sita, kwa maana ya matarajio ambayo tulikuwa tunatarajia, watu wengi wali give up, yani walikata tamaa na kuingia kwenye masoko. Kwa hiyo hii ni chanzo au inaweza kuwa sababu ya kushindwa kuingiza Pi sokoni mapema. Tusipoichukulia sawa kwamba ni sababu, tukaichukulia poa, yani kuna tuchukulie poa, hii ikawa ni sababu, tutashindwa sana, tutakesha, tutakaa mpaka mwaka 2028 mpaka mwaka 2030 tunasubiri open mainnet. Lakini mimi na wewe ndiyo sababu ya mafanikio. Karibu tuendelee kujifunza. Kipengele namba 4 hicho ndio wamezungumza namna hiyo. Lakini kuna kipengele namba 5 ambacho wamesema takriban ya asilimia 80 ya wanajamii wa Pi wamefunga token zao kwenye miaka mitatu, hivyo kutoa udhibiti wa juu zaidi wakati mtandao kuu unapozinduliwa. Hapa tumeelezwa asilimia 80 takriban ya waanzilishi wameloki Pi zao ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo hii inachochea usalama kipindi Pi haijazinduliwa na hata ikizinduliwa kutoharibu mzunguko na kuonekana Pi ina thamani, Pi hazipo. Watu wanadhani kati ya watu milioni 60 wote tutazitumia Pi. Hapana, Pi zingine ziko lock up. Ndio maana Pi inakuwa na bei kubwa. Na katika vitu ambavyo Pi inaenda kujivunia sana kupitia Stellar Protocol ambapo wameanzisha mfumo wao kwa ajili ya kustake Pi. Kwa hiyo ukiweka pale Pi kidogo utakuwa unapata reward. Kwa hiyo ni njia ya wafanyabiashara na wabunifu kwenda kujipatia reward au zawadi au commission. Yeah. Kwa hiyo kipengele namba 6 ameweza kuzungumza wakati wa ramani mkubwa au kubwa, wakati wa ramani mkubwa ambao ni sawa na kusimamishwa kwa akaunti kwa kiasi kikubwa, kutakuwa na ishara zaidi itakayotolewa katika eneo moja na akaunti zaidi kusimamishwa kati ya eneo lingine, kudumisha usawa ili wamiliki wa Pi na idadi kubwa ya ishara ushiriki katika utupaji mkubwa wa token wakati mainnet inapofunguliwa. Vipengele hivi ni vipengele vitamu, unapokuwa unavisoma kwanza una feel, unajiona yani da, hata kama kuna vitu ambavyo ulikuwa hujafanya, inabidi ndugu yangu amka hapo ulipolala, anza kufuatilia Pi. Kwa wale ambao hatuamini, anza kufuatilia Pi. Na zingatia, kama nilivyosema, zingatia sana usalama wako kwenye Pi Network. Acha kushiriki katika masoko meusi. Shiriki sana katika utekelezaji na majukumu ambayo Pi wao wanakuambia ushiriki. Asante sana, tuendelee kujifunza. Wamesema namba 7, waanzilishi katika eneo salama.
Waanzilishi katika eneo la usalama wamepanga maelfu ya ishara na wana mwaliko mkubwa wa kuunga mkono GCV. Wana uwezekano mdogo kushiriki katika uuzaji mkubwa wa ishara, hata kama waanzilishi idadi kubwa ya ishara bado haijawa na weledi. Kwa hiyo kwenye kundi letu sisi pioneer wote ambao wote tunachimba mradi wa Pi, zipo sababu ambazo kwa timu wameziona na kwa timu ya GCV kwamba hata sisi kwa wingi wetu sisi tukiunga mkono vizuri GCV tuna uwezo wa kutoboa mapema, lakini hata application ambazo zinatuzunguka sisi tukawa kwanza kuzikemea endapo zikija na bei zaidi ya hiyo au chini ya hiyo, kwa sababu tunachotaka ni dola 314,159 ifanikiwe. Alafu baada ya hapo tutaomba Mungu kwa juhudi zetu tutakazoziwekeza kipindi imezinduliwa ianze kupanda thamani kutoka 300,000 iende mpaka 500,000, 600,000, angalau iweze kufikia milioni 1. Na hii inawezekana na ilishawahi kuzungumzwa kwa wale ambao mnafuatilia makala mbalimbali, imeshawahi kuzungumzwa. Kwa hiyo hicho ni kipengele namba 8. Kwa hiyo ndugu zangu, no, kipengele namba 7. Wameeleza kwamba maeneo yanayotumiwa na GCV pekee ndiyo yatakayokuwa na uzinduzi salama wa haraka wa mainnet. Mikoa inayojihusisha na ununuzi na uuzaji wa mara kwa mara huleta hatari kubwa zaidi kwenye ramani ya mtandao wa Pi. Kwa hiyo hapa imelengwa hadi mikoa. Irene Makosara akafanya kazi kubwa sana, na mimi ninalo jukumu hili la kukueleza alichokusudia. Anatupenda Waafrika kwa sababu ni leader wa East Africa. Kwa hiyo anatupenda kwa eneo lake, tunatakiwa tujitume ili kuweza kuzingatia GCV inafanikiwa. Mwenyezi Mungu atatubariki zote, tutaweza kufikia matunda yale ambayo tumetamani, tumeyapanda muda mrefu, tunamwagilia. Hapa sasa hivi tunamwagilia, mwenye kumwagilia vizuri ataweka mbolea, atamwagilia maji, atapalilia, atafanya kila kitu ili Pi iweze kufika katika mustakabali ambao imekusudiwa. Lakini kuna mtu ambaye atapanda, atamwagilia, hatopalilia. Umeona, hatoweka mbolea. Yeye kazi atamwagilia tu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya mtu ambaye anajali kuhusu Pi na mwingine anajaribu kujali kuhusu Pi lakini hajawa tayari. Kwa hiyo tunayo hayo makundi, tujitahidi kuelimishana, kujuzana na hata kupeana taarifa. Yeah. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa hiyo watu wachache kutokana au watu wachache kutokana na harakati ambazo zitakuwa zinasababisha hizo movement za mara kwa mara kuuza katika masoko hayo meusi, mikoa watakayokuwa sehemu ya kundi la kwanza la kujiunga na Open Mainnet, hao ndio watakuwa wanufaika na wafunguzi wa mradi wa Pi. Kipengele namba 9 wanasema GCV imeunda hazina, GCV imeunda hazina ya data ya zaidi ya milioni 5 ya GCV ambayo imehifadhiwa kabisa kwenye blockchain. Inazidi kwa kasi, yani inazidi kwa kasi kukua. Kikubwa, tathmini zingine za kuunda makubaliano ya waanzilishi wa kimataifa. Bila shaka GCV ndiye thamani halali. Wow. Eneo namba 9 mmelisikia. GCV ndiyo eneo salama na halali. Na mimi na wewe kufika huko nyuma ya ng'ambo. Tujipange. Mimi naendelea kushukuru kwa sababu niko mbele yako, ndio ni mwalimu wako, naona jitihada za kila mkoa Tanzania, kila mmoja kwa nafasi yake. Tumefanya vizuri sana kwa kuzingatia GCV, na Mwenyezi Mungu jamani akawatie nguvu pale ambapo mnawekeza, kwa sababu tunajitoa muda, tunajitoa mali, kwa maana fedha, hata akili zetu kuziandaa kwenda kupokea elimu na kuanza kutekeleza ambayo tumeyakusudia. Kwa hiyo wote nchini nawapongeza kama mwalimu, na tuendelee na moyo huo kuendelea kusaidiana ili mwisho wa siku Watanzania tuwe angalau ni wengi. Kwa anasema wakati wa Open Mainnet itazinduliwa GCV itawekwa bei ya dola 314,159. Hakikisha ufunguzi salama juu yako. Hakikisha ni ufunguzi salama juu yako, kwa sababu inakadiriwa wale watu wote ambao wanauza Pi watajiingiza katika makosa ya kufungiwa Pi zao. Hem, tujiulize, Pi zako zikifungiwa, umehaswa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, unahaswa kuikusanya, alafu itokee double standard kidogo tu, yani makosa kidogo tu, alafu uingie kwenye kufungiwa pale. Utajisikiaje kumuona Mr. Doto anafanya transaction bila kuwa na shida, alafu wewe Umekwama mahali. Alafu Doto ukichukua simu kumpigia namba mara haipatikani, mara unaongea msikilizani, kwa sababu Doto na yeye huko ana mambo yake. Lakini sisi wote ni Waafrika, tutashikana mkono pale Mungu atakapoweza, ila sio uende ukaharibu mradi wa Pi. Ikigundulika ulichangia kuharibu, mimi nitakaa pembeni nawe, ila ungana na timu ya GCV tuendelee kukomaza ekolojia na hata pia turahisishe uzinduzi wa Pi Network. Tuendelee kujifunza katika kipengele namba 10. Wamesema waanzilishi wengi wamechaguliwa kutopitia KYC, ikionyesha ukosefu wao wa ufahamu, kusita kwao wanasema kwamba kukumbatia maarifa ya mtandao wa Pi. Kwa hiyo kumbe katika eneo namba 10 kuna watu jamani, mwe kama mimi Mr. Doto, kwa nini msichukue mfano? Tuamke hapo tulipo tuanze kufundishana. Hiki kipengele kinahusu jamani. Kuna watu tumepata uzoefu, tunasoma maarifa vizuri, lakini ni wakimya. Kwani tusiongee, tusiwaelimishe, tusiwasaidie watu? Kwa hiyo kutokana na maeneo yetu sisi watu hatuonekani tukifanya movement za kufundishana. Kwa mfano kuna mkoa wa Mara, jamani nimelala kanda ziwa, mkoa wa Mara hapo. Naona kuna mikoa mingine kama Simiyu movement tunahitaji. Tuna mikoa mingine Shinyanga, tuna mikoa mingine kama Tabora, kuna mikoa mingine ambayo bado tuna kiu kubwa tuweze kusikia na wao pia kuna kitu wamefanya. Hata kwa timu wanaona yale maeneo ambayo watu wameamka, kwa sababu tunaweza kujikusanya eneo moja kufanya transaction, tunaonekana kwenye blockchain kwamba hapa kuna kitu kinafanyika, kwa sababu hao watu wako ni kundi. Transaction angalia zinafanyika ndani ya muda huo huo, eneo ni lile lile. Mkumbuke kila mmoja kwenye mkoa wake au kwenye maeneo yake tumetumia posta kwenye usajili ndani ya blockchain ya Pi kwenye KYC. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu wapi kutopata KYC. Zingatieni hilo, sema ambalo bado. Kwa hiyo mimi ni Mr. Doto, naendelea kukujuza kila ambacho naona ni inaweza ikawa changamoto kwenye maeneo yetu na hata msaada pia. Kwa hiyo wanasema kwamba kuwalazimisha kupitia KYC kutasababisha tu kuuza token zaidi, kuwaondoa wanasema kwamba waanzilishi, kuwaondoa waanzilishi hao kiotomatiki kuna manufaa kwa uzinduzi mtandao wa Pi. Kwa hiyo inasemekana mkipewa KYC kwa wakati mtauza Pi, hamko active. Hao wameamua sasa kwa timu. Sisi nadhani mchezo, wameamua kwa timu kwamba tukiwapa KYC nyinyi mtaenda muuze Pi kwenye mkoa huu, hatujaona movement. Jamani, hata watu watano mjitahidi 15 wangapi tufanye hizo movement pasipo hata kutumia gharama, kwa sababu kuna mikusanyiko mingine haina hata gharama. Unaweza kuchagua eneo tu, kukutania ka hoteli kadogo, wanauza soda tu au juisi au maji, mkaomba tu bwana, sisi tuomba tunywe maji, mtatupa, tuna kikao kidogo, kakikao ketu, mkakaa pale mkahusiana, mkaelimishana kidogo, tuko watu labda 50, watu 20, 30, watu 10, inawezekana pasipokuwa na kuchangishana. Hata majumbani tu kwamba kwa fulani kuna eneo zuri, kuna mti, tutakaa tu chini ya mti kama tulivyokuwa tunaona wenzetu Waganda na nani Uganda. Tumeona Uganda na Wakongo wanakaa tu eneo lolote, na Bukoba kipindi fulani hata kuna Songwe wao walikaa tu eneo tu kwenye majani tu, uwanja ni wazi, wakafanya. Kwa hiyo hem, tubadilike, tusimame katika misingi ya GCV ili kulinda thamani ya Pi na wengi waweze kupata KYC, kwamba hatuko katika masoko meusi, kwamba elimu tayari tunayo, uelewa tunao, hata kusaidiana tunasaidiana. Kwa hiyo hatutoweza kuuza Pi. Jamani, angalia mikoa yote ambao wamefanya movement wengi: Kanda Ziwa, Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Zanzibar na maeneo mengine yote kama Mbeya, wamepata wengi sana migration. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kujifunza. Angalieni hizo sehemu, ni sehemu tu ya kujifunza. Ni wachache sana ambao wamepata, au unakuta mwingine kaingia hivi karibuni. Umeona? Lakini watu wa nyuma wengi kwenye maeneo ambayo kuna movement zimefanyika wamepata KYC, kwa sababu kwenye masoko ya meusi wanajaribu kuelimishana, kwa hiyo hawatafocus sana yale masoko. Kwa hiyo ninyi ambao mmekaa mnashakiwa kwamba mnaweza mkauza Pi kwa sababu hakuna movement, hakuna mnachokifanya. Kwa hiyo mimi katika kipengele namba 11 naweza nikasema kwamba GCV inaendelea kuelimisha jumuiya ya Pi duniani kote. GCV inaendelea kuelimisha jumuiya ya Pi duniani kote, kuwasaidia kuelewa na kuimarisha ufahamu wao kuhusu mtandao wa Pi. Hii itapunguza shinikizo la utupaji wa token wakati wa Open Mainnet itakapofunguliwa au itakapozinduliwa. Umeona? Timu ya GCV imejenga mfumo ikolojia katika timu ya GCV imejenga mfumo ikolojia ili kuwa imara Imejenga mfumo wa ekolojia ili kuwa imara. Inahakikisha kuwa kuna mahali pa waanzilishi kutumia. Inahakikisha kuwa kuna mahali pa waanzilishi kutumia. Hiyo ni namba 12. Lakini namba 13 imeweza kuzungumza 12 bado inaendelea. Token wakati wa kuzinduliwa katika swala hili, mainnet itakuwa salama zaidi. Namba 13, ununuzi na uuzaji wa mara kwa mara wa token kuvuruga usalama wa mtandao wa Pi. GCV imejitolea kuunda na kuimarisha usalama wa mtandao wa Pi, kutofautisha kati ya wale wasiojua na wasio waaminifu, kutofautisha kati ya wale wasiojua na wasio waaminifu kutoka kwa wale wanaotetea haki. Mimi na wewe ndio tunatakiwa. Kipengele namba 14 kinazungumza yafuatayo. Ndugu zangu community, mimi nataka niwaambie kipengele namba 14 ambacho kimetoka kwa GCV Core Team, nafikiri ni cabinet ya watu 7 kutoka kwa Core Team, inazungumza yafuatayo kwamba kipengele namba 14 kimewaeleza katika maisha halisi kwamba GCV ni mkakati ambao unatakiwa kufanyika kwa pioneer. Ni mkakati ambao unatakiwa kufanyika kwa pioneer kwamba ili kuweza kuboresha maisha yetu ya baadaye inabidi tukubaliane. Pi Core Team walitupa hiyo nafasi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba bei yetu ni dola 314,159 ambayo tutaanza nayo, na huu ufanikishaji ulitangazwa mwaka 2023 mwishoni, nakumbuka ilikuwa tarehe 11, no, ilikuwa mwezi wa 11 2023, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 11 tulifanya zoezi la Fest, Pi Fest, kama mnakumbuka vizuri. Ilitueleza ile jukwaa. Baada ya Pi Fest tulipata conference kubwa kwenda pale Telegram au kutoka Telegram ambayo ilikuwa inaunganisha pioneer wengi duniani, na tukatangaziwa kuwa bei ya Pi imepita kwa uzinduzi dola 314,000. Kwa hiyo tunapojiingiza kwenda kuharibu, kuuza au kuruhusu katika maeneo yetu, tukumbuke tunaharibu mustakabali wa maisha yetu. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana endapo Pi ikizinduliwa iko tofauti na bei hiyo, kuja kuboresha au kurekebisha pale ambapo tayari tulishindwa kupaboresha. Kwa hiyo mimi na wewe, ili tuendelee kuwa salama, kipengele namba 14 kimezungumza vizuri na nimekipenda sana. Tuendeleeni kusimamia. Lengo ni kuboresha msingi wa maisha yetu ya baadaye. Hiki chote tunachokifanya hapa, ndugu zangu community ya Pi, sisi sote tunaandaa future kwa ajili ya vizazi vyetu. Kuna watu wengine tunajitazama sisi tu, mimi nikipata nitakuwa hivi, nitafanya hili, nitaenda wapi? Ndugu zangu, kumbuke una familia, ukumbuke kuna generation ambayo itatokea kwenye uzao wako, itakulaumu wewe kama mwanzilishi wa Pi. Leo unasomeka alafu ulikuwa mzembe. Hizi ni teknolojia za kuzifuatilia na kuendelea kushare maarifa au kufafanuliana. Kipengele namba 14 kimeongea vizuri, lakini kuna kipengele namba 15 ambacho kimezungumzwa vizuri sana. Ni kwa kuunga mkono GCV tu kwa pamoja, ni kwa kuunga mkono GCV tu kwa pamoja unaweza kufikia matokeo yaliyohitajika na kufungua mainnet mapema na rahisi, hivyo kupinga timu ya mradi na kuharibu sifa ya GCV itazuia tu maendeleo. Kwa hiyo wewe kupitia hicho ambacho wewe unakifanya, ndugu zangu, namba 15 imetuomba tuwe wamoja, tueneze umoja, tuache makundi, tuache ubaguzi, tushiriki na wale ambao walikuwa wanashiriki Na wanaotamani kushiriki na wanaokuja kuungana nasi katika maeneo yetu ili kuweza kukuza awareness ndani ya taifa letu, mikoa yetu, wilaya zetu na hata kata. Hiyo ndio itakuwa msingi bora wa kuunga mkono GCV. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi GCV Global imeweza kuunda timu kila nchi za mikoa, na wao kwenye mikoa watatakiwa kuunda majimbo huko tunakoelekea. Kwa yale majimbo yatakuwa na wawakilishi katika mambo matatu: Head of GCV, education pamoja na ecology. Kwa hiyo education atasimamia mambo ya maarifa tu. Ecology atasimamia mambo ya transaction inazingatiwa wakishirikiana na education, lakini head ataratibu katika maeneo yote, kwa maana kusaidia sasa education. Kuna mambo ya wafanyabiashara, kuna mambo ya beginner ambao wanajiingiza, wanatakiwa wafate nini, wafanye nini kwa wakati gani. Naye huyu wakishahamishiwa pale, anatakiwa ecology na yeye katika majukumu yake anatakiwa azungumze, kutoa uelewa. Hiki kipengele 15 kimezungumza vizuri sana, na wanasema kwamba mainnet kwa nini ni vigumu mainnet, kwa nini ni vigumu kuelewa? Hakuna kitu kikubwa juu yake. Mainnet kwa nini ni vigumu kuelewa? Wanatuambia tu vizuri, hakuna kitu kikubwa juu yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba tuko mwishoni, hakuna udhibiti, ni muda wote tunaenda tunalimalizia. Basi mimi niwashukuru sana community ya Pi Network Tanzania na wale wote ambao mpo Afrika Mashariki na Kati, tuungane tuwe kitu kimoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na hata kushare kwa wengine ili waweze kujifunza.